Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameificha Lailatul Qadri, na Mtume sallallahu alayhi wasallama akatwambia kwamba itafuteni katika kumi la mwisho katika zile hisabu za witri 21, 23, 25, 27, 29. Zimekuja katika hadithi riwayat mukhtalifa tofauti tofauti. Ulama nao wakatilia mikazo katika fatwa zao, wengine wakabase kwenye 21 wakasema hapa ndio kwenye Lailatul Qadr. Wengine wakasema hapana, Lailatul Qadri iko 23, wana dalili zao nao. Wengine 25 wana dalili zao, wengine 27. Kila mmoja akatoa hoja zao kulingana na ilmu yake na ufahamu wake. Wale waliosema 27 wakasema kwamba ushahidi na dalili ya kuonesha kwamba Lailatul Qadr ni usiku wa 27, dalili ni kwamba ukisoma Suratul Qadr, Suratul Qadri inna anzalnahu ni sura ambayo kwamba inahusiana na mada tunayozungumzia leo. Sura hii inazungumzia Lailatul Qadr. Lailatul Qadri katika mwezi wa Ramadhan. Ramadhan ina siku ngapi? 30 takriban. Ikiwa ni 29 hutokea imepungua, lakini sana sana huwa ni 30. Sura hii imebeba maneno 30 kwa idadi ya mwezi wa Ramadhan. Ukihesabu Suratul Qadr imebeba maneno mangapi? 30. Sasa ulama wakasema kwamba dalili na ushahidi wa kwamba Lailatul Qadri ni 20 usiku wa 27, asema kwamba ukisoma Suratul Qadri ukifika neno la 27, Mwenyezi Mungu ndo ameitaja hiyo Lailatul Qadri, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wama adraka ma Lailatul Qadr, kumi hizo. Lailatul Qadri khairun min alfi, 15. Shahrin tanazzalul malaikatu waruhu fiha, ngapi hizo? 20. Fiha tumekoma eh? Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya. Umeona neno hiya, hii hiya yarudi kwenye Lailatul Qadri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyofika neno la 27 akasema salamun hiya, hiyo ndiyo amani, hiyo Lailatul Qadri hiyo, atakayeipata amepata amani katika maisha yake. Sasa ulama walioshika usiku wa 27 wakasema kwamba ushahidi ni kwamba hiyo sura inayozungumzia Lailatul Qadri yenyewe ilipofika neno la 27 imetaja hiyo Lailatul Qadri na ikasifu kwamba ni usiku wa amani. Kwa hiyo wakasema kwamba hii ni dalili ya kwamba kwa tarajiwa zaidi kupatikana katika usiku wa ngapi? 27. Lile neno la 27 lile ndio neno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema salamun hiya, 27 hiya hatta matla'il fajr. 27 ukiongeza 3 ni ngapi? 30. Idadi ya kalimat za Suratul Qadr ni 30 kwa idadi ya siku za Ramadhan. Sasa wengine walivyoshika ni kwamba 27 ndio kutarajiwa zaidi. Lakini ukitaka kufanikiwa katika hili kumi la mwisho lote, usitupe hata siku moja. Ukiikosa hapa utaipata hapa, ukiikosa hapa utaipata pale. Utakapokuwa kumi lote la mwisho lile ukashikamana nalo ibada kuruka kumi lote lile, lazima utaipata ndani yake. Na utakapoipata Lailatul Qadri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maisha uliyokuwa nayo, maombi unayokuwa nayo, shida na dhiki na mitihani unazozipitia, utakapoinua mikono kumuomba Mwenyezi Mungu ikaafiki hiyo Lailatul Qadr, wallahi mwakani utajiona na maisha mengine. Kuna watu ambao kwamba ghafla wamebadilika maisha yao, wako katika maisha ya neema, wako katika maisha ya suada, wema, wamekuwa wema. Kwa nini? Kwa sababu ya dua zao walizokuwa wakiomba, dua ile ikaja ikaafiki kwenye Lailatul Qadr.